Ilikuwa majira mida ya saa 3, nilikuwa jikoni napika, dada wa kazi alikuwa nje. Tukasikia milio ya risasi. Kwanza kabla ya hapo, dada wa kazi alikuja pale akachungulia pale dirishani, ananiambia, "So nasikia kwamba kama chumbani kwa dada kuna malumbano, dada anagoma." Nikamwambia anagoma kuhusu nini? Akasema anagoma kuhusu kwamba anasema sijui napiga simu zangu upokei. Nikamwambia hicho tu, yaani yeye amemaliza tu kuniambia hivi. Kaka kama dakika 5 hivi tukasikia milio ya risasi. Yeye kusikia milio ya risasi yule dada akaanza kukimbia, ananiambia, "Su tuondoke tuondoke." Nikamwambia hapana, siwezi kuondoka, dada yangu yupo huko, wewe unapata na matatizo. Nikasimama nikasogea mpaka pale chumbani kwao pale mlangoni. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni. Nikakaa kidogo tena nikasikia nyingine. Nikasogea tena nikaanza kumuita dada, dada, kimya, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni nikakaa. Nikakaa tena kidogo nikasikia nyingine, nikatulia. Nikasikia tena nyingine ya nne, ambayo ilikuwa ya nne ya mwisho. Akapiga, nikasikia, nikatulia. Maana huenda ningetoka pale na yeye huenda angekuwa na hasira na mimi akanipiga. Sijua kama nikasubiri kwanza nikatulia. Baada ya kusikia mimi mtu anafungua mlango ndo kuchungulia na muona anaishilizia, alikuwa ameshikia bastola. Akaishilizia mimi kutoka hapo nikaenda chumbani kwa dada yangu, nikamkuta dada yangu hapo kitandani anavuja sana damu. Mimi kutoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Alivyoondoka mimi nikaenda chumbani kwa dada yangu nikamkuta dada amelala kitandani. Nikatoka hapo nakimbia nikaenda mpaka nyumba jirani nikaomba msaada. Omba msaada, yule mama akani kama anasita, maana ugomvi mara ya kwanza ulipotokea shemeji aliwapiga marufuku yeye na mume wake, akasema kwamba nyinyi ndio mnasababisha mimi na mke wangu tuachane. Kwa hiyo sitaki mazoea, nisione mnakanyaga hapa. Akanaogopa, anambia mimi siwezi kwenda hapo nyumbani kwenu, shemeji yako ashanipiga marufuku, siwezi kwenda hapo. Huenda yupo karibu na mimi akanijeruhi, siwezi kwenda. Mimi nikaona na sita sita nikatoka hapo, kwanza sikuwa hata nimevaa ndani. Nikatoka hapo na kimenga na mpaka huko barabarani kule mboga mboga na kutafuta usafiri. Tafuta usafiri nikakuta pale bodaboda, nikaulizia wapi karibu utapata taksi, maana pale nyumbani tulikuwa mimi, dada wa kazi na huyu mtoto, hamna anayejua kuendesha gari. Kaulizia bodaboda wakasema kwamba hapa karibu hamna taksi. Nikamwambia hamwezi kunisaidia. Akasema, wakatoka hapo wakasema labda tupige simu kwamba polisi. Wakapiga simu polisi, wakaja na polisi wawili na bodaboda mmoja, wakawa watatu. Polisi mmoja na kuingia ndani kuangalia, akakuta maganda ya risasi yalikuwa 7, lakini tulisikia risasi zilipigwa 4. Kwa hiyo sijajua kama zingine alimpigia hapo hapo ili isiwe sauti, sijui. Tukaenda Bugando, mimi, marehemu dada, mama jirani na polisi ndio wakawa wanatuendesha. Tukaenda Bugando, wakamchukua dada wakamuingiza, nikamwambia polisi, nikatoa wazo kwamba tuje huku nyumbani Kirumba tutoe taarifa tumwambie baba, maana mimi nilikuwa nimekariri namba 2 ambayo ni dada Swalha na baba. Baba kia tukipiga sio sahihi, kia tupiga sio sahihi. Tukamwona tupeleke mgonjwa hospitali afu tuje hapa. Tukampeleka mgonjwa hospitali, polisi akasema subirieni kwanza. Tukasubiri kama dakika 5. Baada ya hapo tukaja huku nyumbani tukamkuta baba alikuwa hapo nje. Akasema kuna nini? Mbona kabla amenipigia simu ananiambia kwamba dada yangu amepata matatizo. Huenda na kaka na yeye aliambiwa na mtu, wale watu wanne mmoja wapo alimwambia kwamba shemeji yako anafanya hivi na hivi na hivi. Ndio tukamuelezea kwamba dada akapiga risasi huko Bugando. Wakaenda mpaka pale baba tukao mpaka gari, wakaongea na polisi. Mimi nikahitajika kwenda polisi, nikaenda polisi nikatoa maelezo. Nilipotoa maelezo tukaenda Buswelu. Kwenda Buswelu yule polisi akasema kwamba akaongea na baba kwanza, akasema kwamba maiti nani dada yenu amepoteza maisha. Baba kutuita sisi akatuambia dada yenu amepoteza maisha. Tukatoka hapo tukaenda mpaka Buswelu, tukaangalia vitu, akasema tusiguse kitu chochote, damu zetu tuziache pale pale. Hapo mapolisi wamesema kwamba alipopiga risasi hapa ubongo kidogo ulimwagika. Hata jana tulivyoenda asubuhi tulikuta damu zilikuwa zimeganda na huo ubongo ulikuwa mweupe.
Kwa kweli maisha waliokuwa wanaishi naye, mwanzoni walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanapendana, wakienda hata saluni wanaenda wote, wakienda popote pale, hata kama wanaenda kutembea wako wote, isipokuwa ile wiki iliyoisha ile, sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi, wiki ile iliyoisha ile Jumapili ya wiki ile, unaona kuna tatizo lilitokea nyumbani kwake.
Maana mimi nilikuwa nyumbani hapa, nakuja napigiwa simu na mdogo wake na Swalha, akaniambia mama, Swalha ameanguka huku, naomba uje haraka. Wakapigia baba yao simu akawa hapatikani. Ikabidi mimi ninyanyuke. Nimefika Pasiansi kule, niko kwenye bodaboda. Huyu binti huyu mtoto wangu huyu mdogo wake na Swalha akasemaje, mama, baba hatumpati kwenye simu hapatikani. Nikamwambia hata mimi nimempigia hapatikani. Mama, naomba urudi, umefika wapi? Nikamwambia nimefika Pasiansi. Mama, naomba urudi kazini kwa baba, uje na baba, uje naye hapa maana naona hali sio nzuri. Dada ameanguka toka ile saa 1 mpaka sasa hivi saa 2, yani hata kujigeuza hajigeuzi. Shemeji amemsukuma mara mbili, amemsukuma akiwa sebleni hapo, akarudi akaingia ndani akamsukuma tena. Mara ya tatu akaja akamsukuma pale sebleni akalala mazima, alilala alinyooka. Unaona, mama wahi haraka. Ikabidi nirudi kazini kwa mume wangu, nikaenda nikamchukua. Tukaenda naye mpaka huko. Tunakuta mtu yupo ametundikiwa dripu mbili, lakini hata kujitikisa hajitikisi, ila nikishika kifuani naona anapumua. Baadaye nikamwambia sasa hapa mna utaratibu gani? Eti wao nesi amesema hivi kwamba ngoja drip ikiisha atakaa sawa. Nikasema hapana, mimi sioni dalili ya kusema atakaa sawa. Naombeni mnyanyuke hapa twende hospitali. Pale kweli tukanyanyuka pale alipomtolea zile drip, tukaja moja kwa moja mpaka hospitali ya Sabato hapa Pasiansi hapa. Tukamleta mpaka pale, wakampokelea vizuri. Fika pale akatundikiwa drip mbili. Tukaa kama nusu saa hivi. Swalha akapata fahamu, akaanza kuangalia, akafumbua macho. Alipomwona mume wake amesimama hapa pembeni, akamwangalia hivi. Akaanza kulia sana machozi. Anasema, si ulitaka kuniua, niue basi. Niue. Niue, naona tuko na dhamira ya kuniua, basi niue nikiwa hapa kitandani. Nikamwambia Swalha, unaongea nini? Nyamaza mwanangu, nyamaza. Basi ndo akaacha kuongea haya maneno. Baadaye amehudumia pale, tukapewa kitanda tukalala pale mimi na Swalha pale. Kesho yake asubuhi mwanaume amekuja akatujulia hali. Alifika pale saa 1 kabisa. Akafika pale akaniita pembeni, mama, umelalaje? Nikasema salama. Baadaye akasema hivi, mama, samahani, mimi kwa kweli hili tukio nililifanya, lakini sikudhamiria, ilikuwa sio dhamira yangu ya kumsukuma mke wangu wala sikumpiga hata ngumi. Ila nilipomsukuma mimi mwenyewe pale nilichanganyikiwa, lakini mimi ilikuwa sio dhamira yangu ya kumsukuma wala ya kumpiga. Kwa hiyo ilitokea ni bahati mbaya, mamangu, naomba unisamehe. Nikamwambia sawa, sisi tunachoshukuru hapa Mungu amsaidie tu apone huyu, turudi nyumbani. Ni kweli pale baada ya kuhudumiwa drip zote zile zikaisha mida saa 6 tukapewa kuruhusiwa. Tukawa tumeruhusiwa pale, tukaenda naye mpaka kwake pale, tumefikisha tukashinda pale mpaka jioni. Mwanaume anaendelea tu kuomba msamaha. Sasa mimi sio malengo yangu ya kufanyaje, ya kumpiga mke wangu wala nini, tulipishana tu kauli.
Tunaishi naye kabisa yani nyumbani. Kuna sehemu tu kidogo alikuwa na shughuli zao za kujipatia kipato. Tulikuwa wanaishi vizuri, yani walikuwa wanapendana sana sana sana. Yani jamaa alikuwa anampenda sana mke wake na mke wake alikuwa anampenda sana mume wake. Kwa hiyo mpaka mara ya mwisho last time tunapotezana hapa kati, kulikuwa hamna tatizo lolote, na ndio maana baada ya kusikia hili tukio kwa kweli lilinishtua. Baada ya kunishtua, kitu cha kwanza ilikuwa ni kutaka kujua kuna nini. Yaani jana hiyo kila mtu nilikuwa namuuliza mpaka na mdogo wake, kwa sababu tunafahamiana, nilikuwa namuuliza jamani, kuna nini, kuna tukio gani? Lakini mwisho wa siku alikuwa ananieleza tu taarifa za hizi kwamba juzi alikuwa ametoka nyumbani, lakini jamaa pia na yeye hakuwepo. Kwa hiyo baadaye akawa amempigia simu kwamba bana, mimi naenda nyumbani, unaona, na najisikia uchovu, nimechoka, nahitaji chakula. Kwa hiyo baadaye baada ya kufika nyumbani amekaa muda mrefu, yani toka ile jioni tuseme saa 11, saa 12, kwa sababu meli inafika saa 11, saa 12, saa 11. Kwa hiyo saa 12 lazima alikuwa ameshafika nyumbani. Kwa hivyo inavyoonekana mwanamke mke wake alichelewa kidogo, inawezekana kulikuwa na sababu mbili tatu zilizomfanya achelewe, lakini nadhani sababu ni hiyo tu ambayo inavyoonekana kwamba alichelewa kufika nyumbani, na kwa hivyo ndio iliyopelekea ugomvi.